Shalom kwako mpenzi mtazamaji wetu wa Altar of God Television. Kwa wakati mwingine tena ninakukaribisha tunapokwenda kujifunza neno la Mungu. Karibu sana na Mungu akubariki kwa kadri utakavyozidi kusikiliza na kutazama neno hili. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya muda na wakati kama huu. Na libariki jina lako mfalme wa amani, likafanyike kuwa mbegu itakayokwenda kuzaa matunda ndani ya mioyo ya kila mmoja atakayekuwa akisikiliza na kutazama, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ni kwa mara nyingine tena napenda kukaribisha katika somo letu la siku ya leo. Ni somo fupi, lakini naamini ya kwamba litakwenda kukujenga katika eneo moja au lingine. Kwa hiyo tutakapokwenda kulianza somo hili, naomba utufuatishe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili somo hili likafanyike kuwa baraka kwenye maisha yako, na nakuhakikishia kwamba hautakuwa umepoteza muda wako kwa kusikiliza na kutazama kipindi hiki. Mungu wa mbinguni akubariki. Amina. Somo letu la siku ya leo lina kichwa kinachosema unahitaji muujiza. Unahitaji muujiza. Unajua muujiza ni jambo lolote lile la kushangaza linaloweza kutokea na kuonekana katika ulimwengu wa mwili, lakini likawa limechangiwa na nguvu isiyoonekana na iliyopita kawaida ya kibinadamu iliyoko nyuma ya jambo hilo. Nafikiri kila mmoja anafahamu kuhusu muujiza. Kuna jambo linaweza likatokea ukamsikia mtu anasema, "Ah, hii kitu ni muujiza." Ni kweli vitu vingi vinatokea kwenye maisha yetu ambavyo ni muujiza, lakini miujiza mara zote huwa zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna miujiza ya kimungu na miujiza ya kishetani. Miujiza ya kishetani ipo na shetani anafanya mambo yake, lakini miujiza ya kishetani siku zote ime-aim au imelenga kukuharibu, kukuumiza na kukuangamiza. Shetani ana mambo yake mazuri na ya kushangaza ambayo anaweza akayafanya, yakakufurahisha, yakakusaidia kwa muda mfupi, lakini lengo lake ni kukuangamiza baadaye. Kwa hiyo kama usije kuvutiwa na ile miujiza ambayo shetani anaifanya, kwa sababu ni ya muda mfupi kwa ajili ya kukuvuta, na akisha kupata, mwisho wa yote ni kukuangamiza. Kwa hiyo miujiza ya shetani lengo lake ni kukuangamiza na kukuharibu kabisa. Utakuja kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 mpaka wa 16 kadri Mungu atakavyokuongoza na ukipata nafasi, na Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini leo hii tutakwenda kuzungumzia miujiza ya kimungu. Kumbe Mungu wa mbinguni, Mungu wetu tunayemtumikia Jehova, naye pia ana miujiza na ni Mungu anayetenda miujiza. Hebu fungua na mimi kitabu cha Zaburi sura ya 105. Kitabu cha Zaburi sura ya 105 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Zaburi 105 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Neno la Bwana linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Mstari wa 5 anasema, zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Kumbe Mungu wetu ni Mungu anayetenda miujiza. Kwa nini tunahitaji muujiza? Tunahitaji muujiza kwa sababu kuna vitu ambavyo kama wanadamu tunavipitia kwenye maisha ambavyo bila nguvu ya Mungu inayopita nguvu ya kawaida ya mwanadamu kutenda kazi kwenye maisha yetu, hatuwezi kutatua, hatuwezi kuyafanya yale mambo. Tatizo kubwa lolote lile ambalo linapita uwezo wa mwanadamu linahitaji nguvu kubwa inayopita uwezo wa mwanadamu, na nguvu hiyo ndio inayochochea kuweza kufanya muujiza, na nguvu hiyo ni nguvu ya Mungu au supernatural power. Magonjwa yaliyoshindikana na yasiyokuwa na tiba yanahitaji muujiza ili yaweze kupona. Mtu ana kansa imefikia stage 4. Mtu ana magonjwa makubwa, ukimwi, magonjwa ambayo yalishakosa tiba. Wanasayansi hawalali usiku na mchana wakitafuta utatuzi wa magonjwa kama hayo na wameshindwa kupata. Wewe kama umekutana leo na tatizo kama hilo, utafanya nini? Unachohitaji, unahitaji muujiza. Mungu atende muujiza uweze kupona. Mwanamke yule aliyetoka damu miaka 12 Alihitaji muujiza ili aweze kupona. Neno la Mungu linasema alikuwa ameshatumia, amepoteza mali zake kwa ajili ya kutafuta utatuzi wa kitabibu, lakini hakuweza kupata ufumbuzi. Lakini alipokutana na nguvu ya Mungu ya muujiza, ndipo alipoweza kufunguliwa tatizo lake. Wakati ambapo uko kwenye hali ngumu kifedha, ni mwanafunzi umekosa mpaka ada, hali imefikia sasa unakaribia kufukuzwa shule, unakaribia kufukuzwa chuo. Wewe ni mpangaji, umepanga kwenye nyumba, mwenye nyumba anahitaji kodi yake na hauna pesa ya kumlipa. Mpaka imefikia wakati sasa umebakiza masaa ya kuweza kuondolewa kwenye ile nyumba, unaenda wapi? Wakati kama huo ndio wakati ambapo unahitaji Mungu aweze kufanya muujiza. Wakati ambapo hauna fedha hata ya kula, na siku ndio hiyo sasa inaelekea kuisha. Tangu asubuhi haujala, familia yako haijala, hamna fedha. Mtafanya nini kama sio kwamba mnahitaji nguvu ya Mungu ya kuweza kushuka na kutenda muujiza, kuweza kupata fedha ya kununua kile kitu? Kwa hiyo katika maisha yetu tunahitaji muujiza. Wakati ambapo maadui zako wameinuka sana, wanaonekana kuwa na nguvu kukuzidi wewe, unafanya nini kuweza kuwashinda maadui zako? Unahitaji muujiza. Daudi alikuwa ni kijana mdogo, lakini ilifikia wakati akahitaji muujiza wa kuweza kupambana na Goliati, mtu mkubwa. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo hata kwetu. Tunahitaji miujiza. Kuna maeneo maadui zetu wanainuka na wana nguvu kuliko sisi. Tunahitaji muujiza, hatuwezi kushindana nao. Inawezekana maadui wana nguvu ya kifedha, sisi hatuna. Wana nguvu za mwili ambazo sisi hatuna. Tunawezaje kuwashinda? Umefika sehemu umekabwa na majambazi, umekabwa na watu labda wanataka kukufanyia kitu kibaya. Wewe hauna nguvu ya kuweza kupigana nao na hakuna mtu wa kukusaidia. Ni nini pale utakachohitaji? Utahitaji muujiza. Utahitaji kuita nguvu ya Mungu akatende muujiza ili ukatoke kwenye mikono ya maadui zako. Wakati ambapo umekutana na matatizo makubwa yanayozidi nguvu na ufahamu wako, unahitaji muujiza. Katika ulimwengu huu wa leo, watu wengi sana wamemwacha Mungu na kukimbilia kwa shetani, kukimbilia kwa waganga, kukimbilia kwa wachawi, kutafuta nguvu ya kuweza kuwasaidia kufanya muujiza. Na wengine cha kushangaza ni kwamba wana dini zao, sio kwamba Mungu wao kule wanaona ya kwamba kashindwa kuwasaidia. Kwa hiyo wanatafuta njia ya kuweza kufanya muujiza, kwa sababu kuna mambo wanakutana nayo bila nguvu ya muujiza hawawezi. Kwa hiyo wanatafuta njia mbadala ya kuweza kuwasaidia kuepukana na yale matatizo au kuyashinda yale matatizo. Na ndipo wanapoingia kwenye mkono wa Ibilisi, wakisahau ya kwamba hata Mungu tunayemtumikia naye ana uwezo wa kutenda muujiza. Habari njema ni kwamba Mungu wetu naye ni Mungu wa miujiza. Anaweza kutenda miujiza zaidi ya vile ambavyo sisi tunafikiria, tunawaza au akili zetu zinavyoweza kuona na kutazama. Kama tulivyoona kwenye Zaburi sura ya 105 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Lengo kuu la kumtafuta Mungu, hiki ni kitu muhimu cha kufahamu kwamba lengo kuu la kumtafuta Mungu sio kwamba tunamtafuta Mungu ili tupate muujiza, lakini tunapomtafuta Mungu kwa bidii ataingia kwenye maisha yetu, atafanya kazi na sisi, na atakapoanza kufanya kazi na sisi ndipo kuna maeneo ambapo tutamhitaji Mungu. Mungu anaweza asitende miujiza kwenye maisha yako na mbinguni ukaenda, lakini utaenda umechoka kwa sababu kuna mambo mengi umekutana nayo ambayo yalihitaji miujiza, lakini kwa sababu hukuwa na nguvu ya Mungu ya kusaidia kupata muujiza ukashindwa kuyafanya. Kuna makusudi fulani ya Mungu umeshindwa kuyafikia kwa sababu kuna maeneo ulifika ukakwama kutokana na kukosa nguvu ya Mungu ya miujiza. Kwa hiyo usipinge, ni kwamba ni lazima Mungu aingilie kati kwenye maisha yako, atende muujiza kwenye maeneo fulani ya maisha yako. Bwana Yesu mwenyewe maisha yake mwenyewe yalitawaliwa na miujiza. Kuzaliwa kwake kwenyewe kulikuwa ni miujiza. Mpaka kupaa kwake mbinguni ilikuwa ni miujiza. Kwa hiyo hakuna maisha ya Mkristo yasiyokuwa na muujiza. Labda yeye mwenyewe akatae au asifahamu, na asipoifahamu ndipo atakapoishi maisha ya shida, atapata tabu, mbinguni atakwenda, lakini atakwenda akiwa tayari amekwisha choka. Kwamba ili Bwana Yesu aweze kulisha zaidi ya watu 5,000 akiwa na samaki wawili na mikate mitano, alihitaji muujiza, kwa sababu huwezi ukalisha kiwango kikubwa kile cha watu kwa chakula kile kidogo. Kwa hiyo alihitaji muujiza. Ili Lazaro aliyekufa zaidi ya siku 4, kwa takriban siku 4 amekufa, amezikwa, dada zake wanasema kwamba ananuka, ili aweze kufufuliwa ilihitajika muujiza. Hakuna mwanadamu wa kawaida, hakuna nguvu ya kawaida inayoweza kumfufua mtu aliyekufa miaka siku zote hizo. Ili Bwana Yesu afufuke, apae mbinguni, aende kuzimu kule kunyang'anya funguo za mamlaka, ilihitaji muujiza. Ndugu yangu unayenisikiliza na unayenitazama, maisha yako yanahitaji muujiza. Hata kama sio leo, kuna siku utahitaji muujiza.
Sasa utakapohitaji muujiza, sio wakati wa kukimbilia kwa waganga, kwa wachawi. Ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa nguvu, kwa sababu Mungu wetu Jehova naye ana nguvu ya kuweza kutenda miujiza. Ufanye nini ili uweze kupata miujiza ya kimungu? Jambo la kwanza linaloweza kukufanya upate miujiza ya kimungu ni kuokoka. Kuokoka ni muujiza mkubwa ambao unaifurahisha mbingu. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 10, inaeleza ni kwa namna gani mbingu inafurahi mtu anapookoka. Kwa hiyo ili uweze kupata miujiza, Mungu naye ana kanuni zake. Kama ambavyo shetani ukienda ili akupe miujiza yake ana kanuni zake, Mungu naye ana kanuni zake. Ukienda kwa shetani kule kwamba nataka nipate mabilioni ya fedha, utaambiwa umtoe mama yako, utaambiwa umtoe mtoto wako, utaambiwa utoe kitu fulani chenye thamani kwenye maisha yako, utaambiwa fanya hivi, utaambiwa usilale sehemu fulani, utaambiwa unatakiwa ulale muda huu. Lazima utapewa masharti. Lakini watu wa Mungu wameshindwa kugundua ni kanuni gani ambazo Mungu ameziweka za kuweza kukufanya ukutane na miujiza yake. Kanuni ya kwanza, lazima uokoke. Nguvu ya Mungu haiwezi kutenda kazi juu ya maisha yako kama haujaokoka. Kuokoka ni kufanywa upya, kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu, kutenda kazi na Roho Mtakatifu. Kuokoka ni jambo la imani. Kuokoka ni kumpokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi, Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na utakapompokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yanafanywa kuwa upya. Kila leo utafundishwa mambo mapya. Kila leo utakutana na mambo mapya. Na katika mambo mapya utakayokutana nayo ni miujiza. Kwa sababu Roho Mtakatifu ataingia ndani yako, ataachilia nguvu itakayokuwezesha kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida wakati ambapo unahitaji msaada huo. Hakuna muujiza mkubwa kama muujiza wa kuokoka. Kwa hiyo kuokoka ni muujiza wa kwanza. Alafu miujiza mingine itafuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuwa umeokoka, jambo kubwa la kufanya ni kujiungamanisha na kanisa lenye nguvu. Nikisema kanisa lenye nguvu namaanisha kanisa linaloamini juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu, juu ya jina la Yesu na ubatizo wa maji mengi. Ukifika pale kwenye kanisa la namna hiyo, utafundishwa nguvu ya Mungu, utafundishwa ni vitu gani ambavyo unapaswa kutembea katika mstari ili neema ya Mungu iweze kutenda kazi kwenye maisha yako, na utaukulia wokovu. Na baada ya kukulia wokovu, kila itwapo leo ukiwa unajifunza neno la Mungu, ukiwa unatembea katika njia za Mungu, ukiwa unatembea na Roho Mtakatifu, itakuja ifikie wakati miujiza itakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kama umefuata somo hili vizuri, kabla ya kuendelea na jambo lingine la kufanya ili miujiza iweze kutenda kazi kwenye maisha yako, fuatisha sala hii ya toba, na mara baada ya sala hii utakuwa umekwisha kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nimekubali na kusikia neno lako. Nimegundua ya kwamba siwezi bila wewe. Nimegundua ya kwamba ninakuhitaji kwenye maisha yako. Karibu Bwana Yesu ndani ya moyo wangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipe nguvu ya kushinda dhambi. Nipe nguvu ya kufanyika kuwa mwana wako. Nipe neema yako Bwana. Karibu ndani ya moyo wangu. Fanya makao ndani yangu. Katika jina la Yesu Kristo, nikaone nguvu yako ya miujiza kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa sala hiyo fupi umekwisha kuokoka. Baba, nambariki mwanao huyu ambaye amechukua hatua hii ya kuweza kukupokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Gusa maisha yake, tengeneza maisha yake, akatembee katika njia zako, akaufurahie wokovu na akakutane na nguvu yako ya miujiza. Kila mara ambapo anahitaji muujiza, Bwana ukafanye muujiza juu ya maisha yake. Endelea kumkuza katika wokovu, muonyeshe kanisa lililo zuri, muonyeshe kanisa lililo imara, muonyeshe kanisa lililo katika nguvu yako, lililojengwa katika msingi wako Bwana, ambalo atakulia mahala pale na atakuwa na atafanyika kuwa baraka kwa watu wengi katika jina la Yesu Kristo. Kila eneo analohitaji muujiza, Bwana ukamguse. Kila eneo analohitaji muujiza, Bwana ukamtendee. Kila eneo ambalo amefika anaona ya kwamba hawezi, hana nguvu nyingine ya kumsaidia, Bwana achilia muujiza wako juu yake. Achilia muujiza juu ya afya yake. Achilia muujiza juu ya uchumi wake. Achilia muujiza kwenye masomo yake. Achilia muujiza kwenye maisha yake ya kimwili na kiroho, akaweze kukutana na nguvu yako Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Jambo la pili ambalo linakusaidia au litakuongoza kuweza kupata muujiza ni kutafuta nguvu ya Mungu.
Kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 29, hebu tusome kidogo Mathayo 22:29. Neno la Bwana linasema, Yesu akajibu akamwambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Unaweza ukapotea kwenye shida ulizonazo, ukapotea kwenye matatizo ulionayo, ukapotea hata ukaenda kwa waganga kutafuta miujiza kwa sababu haujui uwezo wa Mungu. Kwa hiyo tafuta kujua uwezo wa Mungu, tafuta nguvu ya Mungu kwenye maombi, kwenye sadaka, ongeza nguvu yako ya imani na Mungu hataacha kutenda miujiza kwenye maisha yako. Maandiko haya ambayo tumeyasoma, nimeyataja huku nyuma, tafuta muda wako mzuri, soma. Mwambie Roho Mtakatifu aendelee kukufungua akili yako unapokuwa unasoma, aendelee kukufundisha mambo mapya, aendelee kukufundisha zaidi hata ya mimi nilivyoongea mahali hapa. Na kwa kadri utakavyozidi kujifunza, Mungu atakuacha. Nguvu ya Mungu itaendelea kutenda kazi kwenye maisha yako. Usiwe mvivu, soma maandiko haya. Mimi nimeyasoma kwa ufupi na mengine nimeacha kuyasoma kwa sababu ya video. Video hii ninahitaji iwe fupi kidogo ili watu wengi wakaweze kuitazama, watu wengi wakaweze kuiona. Lakini pia katika kufanya recording kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa vinanipa shida, ndio maana nimeamua kufanya hivyo. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa video hii fupi. Kuna wakati mwingine masomo haya nayatoa kwa njia fulani kama ya picha, lakini ni video. Kwa hiyo huo unabarikiwa pia. Ukiona namna hiyo ujue wakati mwingine nimeshindwa kutoa video ya namna hii, lakini Mungu anaponipa nafasi na ninapoweza kutoa video ya namna hii natoa, na Mungu wa mbinguni akubariki sana unapozidi kubarikiwa. Baba, namfunika mwanao huyu aliyekuwa akitazama na kusikiliza Altar of God Television, namfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Acha amani ya Kristo iwe juu yake, amani, imani ya Kristo iwe ndani yake. Nguvu yako Bwana ya muujiza ikatende kazi kwenye maisha yake. Asante Bwana Yesu, katika jina lenye nguvu ya Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Shalom kwako, amani, imani. Amina.